Ndugu zangu, kamati yetu ya utekelezaji, kwa nini ilimpendekeza Daniel Chongolo? Tulikuwa tunategemea mtu atakayekuja kuzungumza na sisi awe ni mtu ambaye anakuja kutuondoa kwenye ukakasi tuliokuwa nao kama umoja wa vijana, twende na mitazamo mipya, kwa sababu amekuwa mkurugenzi wa uchaguzi wa taifa na ni mkuu wa mkoa, amekuwa mkuu wa wilaya. Experience yake ni kubwa kutusaidia vijana. Tutaendelea kumtumia na tunakushukuru sana Mheshimiwa mjumbe wa halmashauri kuu. Wewe mjumbe wa halmashauri kuu, mimi ninavyokujua ni mtanashati wa akili, mtanashati wa mavazi, mtanashati wa matamshi. Yaani kila kitu kiko smart. Hafokei mtu, hatukani mtu. Na sisi kama vijana wako Mheshimiwa mjumbe wa halmashauri kuu, viongozi wote walioshirikiana na umoja wa vijana kwenye shughuli zote za Chama cha Mapinduzi na za umoja wa vijana, sisi kama umoja wa vijana tutawaunga mkono tena kwenye uchaguzi ujao. Na kama kuna mtu anategemea kupanga safu yake kwa maslahi yake ili kukiua Chama cha Mapinduzi, atakufa yeye. Nasimama hapa kama mwenyekiti wa umoja wa vijana, na ndiyo jumuiya pekee iliyopewa dhamana ya kushikilia na kulinda usalama wa chama chetu. Hawakupewa wazazi, hawakupewa UWT. Anayelinda viongozi ni jeshi langu mimi, mwenyekiti wa umoja wa vijana. Kama mimi ndio mwenye dhamana ya kulinda viongozi, sitakubali mambo ya aina hiyo. Na niwaambie vijana wangu, naombeni mkagombee nafasi za ubunge, mkagombee nafasi za udiwani kwenye makata yenu na majimbo yenu, na msiogope kumwachia mtu nafasi eti kwa sababu yeye ni fulani. Ndugu zangu, chama chetu sio jeshi la polisi. Chama chetu sio jeshi la wananchi, kwamba ukiambiwa nyuma geuka unageuka. Hapana, nyuma geuka kikao ndio tunageuka. Usije wewe na hoja zako kwa sababu wewe ni fulani, basi ukasema vijana marufuku, vijana msifanye, vijana fanyeni. Tunaongozwa na misingi ya katiba ya chama chetu na kanuni zetu za umoja wa vijana. Tujiandae uchaguzi wa 2025 na tutaushiriki vizuri. Inawezekana wakati huo chaguzi zilikuwa zinapita, tulikuwa hatujakuwa. Raundi hii labda itukute tuko kaburini. Lakini pia ndugu zangu, kwa umri wenu, kwa malengo yenu ambayo mnayategemea, kuhangaika na siasa za vyama vya upinzani ni kujipotezea wakati. Bahati mbaya tumepoteza mtaa mmoja wa Makambako, lakini niwashukuru sana kwa ushiriki wenu kwenye uchaguzi huu. Mlijitolea mno. Tumeshinda kwa zaidi ya asilimia 99. Mungu hakupi vyote. Na kwenye uongozi, kama Mungu alikupa kwa miaka mingi mingi, Mungu sio upande mmoja. Hakuna marefu yasiyo, hakuna marefu yasiyo. Raundi hii ncha ikiwepo, tutatengeneza kutu wenyewe. Mimi nawashukuru sana wazee wangu, nyinyi ndio wenye dhamana ya mlioifikisha Makambako hapa. Nyambulapi imekaa madarakani zaidi ya miaka 20. Makambako haikuwa hivi. Mmetumia akili yenu vizuri kwa manufaa ya Makambako. Mnapaswa kuendelea kuwa na watu ambao wataendelea kuishika mkono Makambako na kuisongesha mbele Makambako na kuunga mkono jitihada za viongozi wote wa Makambako. Sijui mmenielewa vizuri?
Mheshimiwa mjumbe wa halmashauri kuu, mwisho niseme tutaendelea kukutumia kwa manufaa ya jumuiya yetu. Unatushika sana mkono, unatushika sana mkono, na kwetu sisi tumejikuta ni watu wenye bahati kwa sababu wewe ni mtoto wa Njombe. Lakini hapo baadaye tunatamani huku Njombe wala uje uombe hata nafasi za udiwani, za ubunge, inakuja kuwa jambo zuri. Wewe ni mzaliwa wa Njombe, umezaliwa Lupembe, ukiomba ubunge Lupembe sio shida bosi, kwa sababu akili yako inapaswa kutumika kama ni rasilimali ya mkoa wetu wa Njombe. Ukigombea Njombe mjini hakuna shida, ukigombea hata kwingineko sio shida. Sisi tunasimama na watu ambao wana akili. Na niwatoe hofu watu wa Makambako, hakuna mabadiliko yanaweza yakafanyika kama hamjaenda mbele. Hakuna mabadiliko yanaweza kufanyika kama hamjaacha unafiki. Twendeni mbele, twendeni mbele. Ukigombea kata ya Mji Mwema sawa, ukigombea sawa. Na nyinyi vijana wangu, na nyinyi kagombeeni, mkagombee Makuvani sawa. Mmenielewa?